Haleluya, haleluya, haleluya. Tunamshukuru Mungu sana tunavyoendelea. Niko na mtumishi wa Mungu Anastasia Mila, tukiwa hapo kwenye maeneo ya kazi, wakija wanajua ni dada yangu, kumbe mdogo wangu kabisa, mdogo sana, ila wakija wakimkuta nasema mdogo wako ameenda wapi, au wakinikuta mimi dada yako ameenda wapi. Basi endelea kumshukuru Mungu sababu nilikuwa na mwili fulani wa kuchoka kama bibi, lakini kadri ninavyoendelea kufanya ibada naona Bwana anaendelea kudogosha niseme anaendelea kudogosha. Nadhani nimeeleweka. Basi leo tusipoteze muda, tuna mada inayosema kwamba kwa nini mabinti wengi hawaolewi na hata wakiolewa ndoa zao hazidumu, zinavunjika haraka, zinavunjika mapema.
Ni swali hilo.
Ni swali yani tunajiuliza sisi, tutatoa majibu yetu kwa uchache, ila nadhani hata wewe utatusaidia tu sawa na unavyoelewa.
Tunajiuliza sana. Ndio.
Kwa nini mabinti wengi hawaolewi na hata wakiolewa?
Kwa nini? Miezi tu zimevunjika.
Tulicheka siku moja tulikuwepo hapa mazingira ofisini, ikapita gari, ikapita harusi fulani ambayo ilikuwa ni kama ya kifahari sana, sherehe, miziki, yani yamekodiwa magari magari ya kifahari nini, watangazaji, watu wale wapambe wamevaa sare za gharama. Alikuwepo bibi mmoja hapa akawa anatuambia, anasema mwe wanatupigisha tu kelele hapa, ndoa zenyewe hazimalizi, sema ya kweli bibi hazimalizi mwaka. Mwaka wapi? Miezi mingapi tu?
Miezi tu.
Akatoa mfano fulani fulani. Basi kasema sisi tumejificha kwa Bwana.
Kweli kabisa.
Taarifa zingine tunakuwa tupate, lakini yanayoendelea ni mazito.
Mazito
Tumche tu Bwana.
kabisa.
Sasa sisi kwa upande wetu tunazo hoja mbili tu, hatuna mengi.
Mbili tu, ndio.
Mengine yatazaliwa katika hizo hoja mbili. Hoja ya kwanza inasema ni inaonyesha kwamba wenyewe wanashindwa kuolewa, na wakiolewa sio wanashindwa wote, wengi wanaolewa kweli, lakini wakiolewa ndoa hazidumu, zinakuwa za mapambano kweli makali, wanaachana kwa muda mchache, au wanaishi kwa kuviziana viziana tu, kwa kuoneana visasi. Nadhani hii hoja utaelezea wewe mtu wa Bwana, utaelezea wewe kwanza, alafu na mimi nitaongea tena kwa uchache kwamba inayosema ibada sio kipaumbele, ibada kwao wanafanya ibada lakini bado ibada zinakuwa sio kipaumbele. Nisikusemee, karibu useme kwanza, alafu na mimi nitajazia kisha. Amen.
Sawa. Hapa tunaongelea sana hasa ni kwa wale ambao wameshaokoka tayari. Unakuta mtu yupo ibadani lakini yeye ibada kwake sio kipaumbele. Yaani anakuwa sawa anafanya ibada lakini ibada zile kuna kitu anatafuta.
Ndio. Tena.
Unakuta mtu anajifiatua kweli kwenye maombi, unakuta yuko spidi. Kama ni kwenye uimbaji, kufanya vitu vya kanisani spidi sana, kunyosha nguo za mchungaji, kupasi, kupasha maji ya kuoga, kuandaa chakula. Lakini katika yote hayo anakuwa anafanya akitafuta kwamba mwe basi wanionepo na mimi kwamba nipo.
Na kweli, na kila hatua anayoitafuta kwenye ibada anatafuta vijana wamuone.
Unakuta ndio kwamba saizi anakatua fulani sasa
Ehe, na kama kuna kijana fulani akili inakuambia kwamba labda huyu pengine tunaweza tukaendana, basi hatua yote anayoitafuta kuifanya anatafuta huyo kijana amuone.
ndio amuone
Na kama ni maombi akiomba akuta amuoni, basi anapuuza.
atajitahidi. Au siku hiyo aombe wewe kijana hayupo. Yesu wewe Mwokozi.
Hivyo hivyo kwa jina Yesu nakemea shetani.
Toka.
Amesinzia kabisa, lakini akiwepo ni pale pale alipo ndo anapoombea.
Ndio, ndio, ndio. Ndio.
Yesu unaweza, Yesu wa milele.
Wewe ni Mwokozi, Bwana wa majeshi, unaweza, unaweza.
Mwe. Kumbe unaweza, unatafuta akuone mtu fulani ambaye unasema Yesu anaweza, ila kuna mwingine ambaye unajua akiniona ndo nitajua Yesu anaweza.
Lakini ndio umeshampigia hesabu.
Sasa hayo maisha ni mabaya, moyo amenitesa mimi.
Ni magumu. Dasifa. Ndio maana mimi kuna kipindi nilikuwa nasema Dasifa, kuna klipu ambazo tulitoa, niliongelea nilisema jamani, hamna kitu kibaya kama kuona aibu.
Yaani ongeza sauti kidogo. Ndio.
Aibu ni mbaya. Unakuta muda mwingine unaona aibu, hata kinachokuonesha aibu uelewi na wewe. Umeona tu vijana wamekaa mahali wanaongea, unatamani hata sijui upite wapi wasikuone. Ni kitu ambacho kinatesa sana, ni mateso makubwa mwe, makubwa sana.
Mtu wa Mungu unayeweza kawa unajiuliza kwamba kuna nini?
Ni makubwa sana.
Nini kinachotusikitisha kwamba wengi wanaotafuta kuolewa Ni kweli pengine wanaombewa kwenye makanisa ya kinabii na anayekupa sio Mungu, sababu nabii amekuombea, amesema unahitaji mchumba, umepita.
Ndiyo. Ndiyo.
Na humo kanisani kuna vijana.
Ndiyo.
Basi kwa sababu na wao wameona mliopita, basi yeye anaanza kujiuliza katika waliopita hao nimchukue yupi, nimchukue yupi, yupi nafuu nafuu.
Yupi ambaye ni bora bora?
Na katika kusema yupi nafuu nafuu, akikuchukua wewe unajua ni Mungu amejibu, kumbe alikuwa unavyoombewa.
Ndiyo, ndiyo kabisa.
Lakini kuna wokovu ambao ukiingia unabadilisha sana. Mimi hapa nimeshatangaza kwamba mimi ni wa Bwana milele.
Sana kweli kweli. Kweli.
Hawa watu wa Mungu wote, ndugu zangu hawa wanaambia kila siku sitaki wanifuate kimkumbo, sitaki.
Kweli kweli kweli.
Yaani sitaki kabisa. Naambia kwamba ukipiga hatua leo ukafikia niko nako haka, hata ukija kuolewa basi unaonaje ukija kuolewa kijana ana jirani anasema nina bahati.
Ah, we.
Anasema kabisa, anasema jamani nimetafuta kweli wanawake wa kuoa lakini nimemuoa nina bahati.
Unajisikia vizuri sana.
Yaani mpaka mwaka unaisha amini kama ndo tayari.
Kweli, kweli kabisa.
Jamani, mwe. Basi tuseme hii nyingine. Na shida nyingine ni kwamba kila unachokifanya unatafuta kwamba kijana akuone. Hiyo tumezungumzia nadhani kwenye hii namba 1, tumezungumzia kwa uchache kwamba kila unachokifanya unatafuta kijana akuone.
Hiyo ndo shida, ndo shida sana hiyo. Ndio.
Kwa hiyo ukifanya kitu ukaona yule unayemlenga hajakuona, unaachana nacho.
Ah, uendelee.
Lakini kumbe ungetakiwa ufanye kitu kwa ajili ya faida yako, kwa ajili ya maisha yako, ili huyo mtu hata kama atakuja kukuoa, mtakuja kuishi wote.
Ndio, kweli kabisa.
Yaani mkutanage tu njiani huko, isitokee wewe ndo na hiyo ndoa ambayo wewe ndo umeset kwa sababu wewe una akili, umemset kijana, umemuingiza kwenye line mpaka akaja akakuoa. Nikwambie mtu wa Mungu, hata mkija kuoana, kwa sababu mkifika ataanza kutafakari, hivi huyu mtu nimpendea nini?
Mbona ni vita? Hivi ni zilikuwa ni akili zangu sana.
Sababu tumewaona wengi, unakuta mtu anasema mtumishi, ingaje kwa sasa walau wokovu unavyoendelea kuongea ni maneno ambayo yalikuwa mengi sana, kwa sasa wokovu unaendelea kuingia, walau yanaendelea kupungua.
Ningekuwa sijaoa. Ndio.
Sijasema yameisha, nimesema wokovu unaendelea kuingia. Sijaokoka sana, naendelea kupambana, naendelea kuokoka, wokovu unaendelea kuingia, kwa hiyo yanazidi kupungua. Sema mtumishi jamani, baraka zangu jamani, ningekuwa sijaoa.
Yani
Yaani wewe ndio ulikuwa, yaani unaona mtu anaongea kabisa machozi anataka kutoka. Sasa unajiuliza, huyo mke wako utampenda?
ndio, alafu unakuta mzee wa kanisa.
Alafu mzee mchungaji au mchungaji msaidizi. Alafu kesho akitembelea kanisa lingine, sema mimi namshukuru Mungu ni mme wa mke mmoja na watoto watano.
We. Mwe.
Sasa unajiuliza, ni mme wa mke mmoja, mbona unatamani mke wako afe umuoe Sifa?
Kumbe.
Kumbe hujaokoka, inatakiwa wokovu uingie.
Mwe. Kabisa, kweli kweli kweli.
Na kwa bahati mbaya sasa Sifa mwenyewe ndo ameshaolewa na Yesu.
Na Yesu.
Na sio kwamba ni baada ya miaka 5, 3, mingapi. Yaani ndo hivyo. Ndo maisha ambayo nimechagua kuyaishi.
Imetoka.
Nieleweke nisieleweke, na mimi huko mbele nitakuja kuelewa kwamba mimi ni sadaka ya Bwana.
Ndio.
Sasa watu wa Mungu, nadhani kwenye hiyo ya wanandoa nitaijia tu kwa nafasi kwamba wanandoa acheni kusalitiana. Yaani wewe usiwe mwiba kwa mwenzako, wewe utafute kuwa furaha. Utajiuliza kwamba kanajuaje katoto kadogo akajaolewa akajaingia kwenye ndoa kanajuaje, ila ukiyasikiliza tu na kuyafanyia kazi yatakusaidia. Sababu mimi hapa kidogo ni kweli ni mdogo, lakini nakutana na watu wengi ambao wanakuwa na maswali. Unakuta mwingine anasema kweli mwanangu wewe unajua ni mtoto wangu kabisa, pengine wa mwisho, yani mdogo kabisa, wa mwisho katika watoto wangu wote. Lakini mwanangu tamaa inanitesa, sijui nifanyeje, yani nikaa mbali na babako. Yaani vita mwanangu, usiku hauishi, usiku mrefu hauishi.
Usiku mrefu.
Nakuta mtu ni mtu mzima. Tunaposema kujizidi, sio tu wadogo ambao hawajaolewa, hata walioolewa, vita, wabibi wazee waliofika hadi mwisho, mwili umeisha na meno mdomoni ameisha, lakini nakwambia bibi, yani nateswa na tamaa.
Ya kweli. Na wabibi wazee kabisa, nyama hizi zinakuwa vita.
Yaani muda mwingine siwezi kulala mpaka nijipapase papase. Namwambia bibi, mbona Mungu anaweza kukusaidia? Sisemi hivyo kwamba nawacheka, ila nasema hivyo kwamba ni mfano.
Kwa kweli, kweli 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 kweli.
Kumbe shetani anamtesa kijana ndo huyo, anamtesa binti ndo anamtesa mzee ndo huyo huyo.
Hana huruma, hana huruma.
Hana huruma. Basi kwa leo ya kusema ni mengi sana.
Wala punguza spidi yake sana sana.
Kwa leo tuishie tu hapo, nitakujia tena. Mengine nitaendelea kuzungumza kwenye hiyo klipu nyingine ambayo itawazungumzia sana wanandoa kwamba acheni kusalitiana.
Labda tumalizie Dasifa tena kwa kusema kwamba kuolewa, mtu kuolewa, yani kuolewa sio jambo la kusema kuumiza kichwa, binti kwanza kuhangaika, unajaribu ufanye hiki na hiki ili uonwe.
Ndio. Jitihada mbalimbali.
Hapana. Ya, mbona ni kitu ambacho ni chepesi sana. Wewe jitahidi. Wewe unachofanya usifanye ili kijana fulani akuone.
Ndio.
Wewe kubali.
Kuna mtumishi mmoja anaitwa Dr. Mlelwa. Kuna binti alimuuliza akasema, mimi na nifanyeje niweze kuolewa?
Ndiyo.
Akamwambia swali dogo sana.
Dogo.
Akasema yani wewe muelekee Bwana.
Na
Akasema muelekee Bwana.
Mche Bwana, omba, omba sana, fanya ibada kwa nguvu, kwa sababu si unamtaka mcha Mungu.
Ndiyo. Kweli kabisa. Ehe.
Ukiendelea kufanya ibada za nguvu za namna hiyo, basi hata yani mtakutana huko kwenye laini za juu huko huko, lakini ukiendelea kusubiri Mungu amlete, anamleta mwenye mitego kama wewe, na ishia kusalitiana, kuuana, kuchomana visu na kuwa na maisha yenye mwisho mbaya sana.
Utampata. Ah, ndio. Kabisa kabisa. Kabisa kabisa. Mabinti, mimi nimaliza tu kwa kushauri kwamba acheni kuwa mamluki wa shetani. Yaani namaanisha acheni kuwa vipandikizi vya shetani. Yaani acha kabisa, unakuwa unafanya ibada kwa kuteka kijana wa watu. We acha kabisa. Fanya ibada ukiwa unahitaji msaada kwa Mungu.
Kwani vijana wengine wanakuwa hawana Mungu, ndio hivyo anafanya ibada anakosa amani, anapita kaka bwana Yesu, anapita na kwa sababu naye wokovu haujaingia mwe.
Fanya mwe maji ya kunywa. Umepata maji? Ah, jamani.
Mwe